Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kujua kama laptop yako inahitaji kubadilishwa kwa pasta ya joto. Unaweza kuchukua laptop yako kwenye duka la huduma za kompyuta na kuomba uchunguzi wa bure. Wataalamu watakagua hali ya laptop yako na kukupa ushauri wa kitaalamu. Badala ya hilo, unaweza pia kufanya uchunguzi nyumbani kwa kuangalia joto la laptop yako unapokuwa unatumia programu nzito. Ikiwa laptop ina joto kupita kiasi, inaweza kuwa ni wakati wa kubadilisha pasta ya joto. Hatua ya moja, kukusanya vifaa. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver, pasta ya joto na pamba au brashi ya kusafisha. Pasta ya joto inaweza kupatikana katika maduka ya vifaa vya elektroniki au mtandaoni. Hatua ya mbili, zima na ondoa betri. Zima laptop yako na uondoe betri. Hii ni hatua muhimu ili kuzuia ajali yoyote ya umeme wakati wa kufanya kazi. Hatua ya tatu, fungua laptop. Tumia screwdriver kufungua kifuniko cha nyuma cha laptop yako. Fuata maagizo ya mtengenezaji ili kuhakikisha unafungua screws zote zinazohitajika. Baada ya kufungua kifuniko, utaona sehemu za ndani za laptop. Hatua ya nne, ondoa heatsink. Pata heatsink ambayo ni sehemu inayosaidia kupitisha joto kutoka kwa processor. Ondoa screws zinazoshikilia heatsink mahali pake. Kuwa mwangalifu usiharibu nyuzi za screws wakati wa kuondoa. Hatua ya tano, safisha sehemu. Baada ya kuondoa heatsink, unaweza kuona pasta ya zamani ya joto. Tumia pamba au brashi ya kusafisha kuondoa pasta ya zamani. Hakikisha unafanya kazi kwa uangalifu ili usiharibu mchakato wa kuhamasisha. Hatua ya sita, huweka pasta mpya. Chukua pasta ya joto na weka kiasi kidogo katikati ya processor. Usijaze sana, kiasi kidogo kitatosha. Kisha weka heatsink tena juu ya processor na uweke screws mahali pake. Hakikisha heatsink imewekwa vizuri ili kuzuia matatizo ya joto. Hatua ya saba, sakinisha kifuniko. Baada ya kumaliza kuweka heatsink, weka kifuniko cha nyuma cha laptop na urekebishe screws zote. Hakikisha kila screw imefungwa vizuri ili kuzuia kelele au matatizo mengine. Hatua ya nane, weka betri na zima laptop. Rekebisha betri na zima laptop yako. Sasa unaweza kujaribu laptop yako kuona kama inafanya kazi vizuri. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa hujisikii salama kufanya kazi hii mwenyewe, unaweza kuwasiliana na huduma za kitaalamu ambazo zinatoa huduma ya kuchukua nyumbani. Wataalamu hawa watakuja nyumbani kwako kuchukua laptop yako na kufanya ukarabati kwa ufanisi. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vizuri kuuliza kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.